Dema uliniaidia kama utakuja na watoto mwezi wa 12. Ninaenda kuvipanga, tutafanya mkutano ya watoto. Unavisikia?
Amen.
Tunaenda kuvipanga kule au watoto muba nani tu, tutafanya mkutano, tutaalika watoto aba njo batakuwa bamisionere bene batahubiri benzabo, babaonyeshe gisi ile mapresentation munafanya bien, si mimi najifunza. Amena.
Amen.
Papa, naona kama connection divine inakuwaka moya juu nilivianza na watoto yetu kule hivi vya kuwa nasema mtu ashimame aseme vasi yake aseme na nani Mungu ni bien sana. Hii ni ya mzuri sana kuhimiza watoto au watoto ni wahubiri wakubwa. Sasa mkivipanga vile na shi tunavipanga, mukuje tufanye tu date. Hata wale wa Yoshua ile wakati kama munaweza kuialimwa, tunaita watoto wa Kenya na wanani kuhimiza hii generation
Ndiyo.
Yes.
adamu ya watoto, mutaona kama tuko tunaenda mbali.
Amen.
Tunaweza enda mbali na tutafika mbali. Juu bakule nabo wakiona mtoto kwa hivi wanasimama, "My name is Angel Heleni," na inavaa hivi, nabo watasikia wanachangamuka.
Yes.
Na njoo injili tuko tunaibeba.
Yes.
Amen, amen.
Amen.
Mutayarishe wale watoto ile 12 mois, mukikuya Kampala vraiment tutafanya kitu kama mkutano ya watoto na watoto wa kutoka Kenya watakia ubiri wenzao watoto huko na kuwajulisha gisi ya kufaa kazi ya Mungu. Munabafasiria hivi vyene muko mnafanya gisi munalamukaka asubuhi munaenda tafuta batu bila woga bila haya na munakuya muna tutavifanya na mtaona vitatoka.
Amen.
Amen. Atuyo kwenye Mungu tufanye vyene Mungu iko anatuambia tufanye na vingine tumwachie.
Yes.
Tunaweza pata hata wafadhili kwa ajili ya ile jambo na kuambia Mungu ndio yenye tuko tunafanya vile. Amen, amen.
Amen.
Mungu asifiwe sana tena kutukaribisha.
Amen.
Tulilala vizuri, tulikula vizuri. Mungu awabariki haki.
Amen.
Hatutakawa, nitasoma tu neno kidogo la kutuhimiza. Matendo ya Mitume sura 1 mstari wa sura 18.
Act 18
kumi na munane na mstari wa 9.
9. 18 9.
Kisha tutaruka ku 27
27
na 24.
Na 24.
Amena. Inasema hivi.
Act 19 18.
Tusome katika jina la Yesu. Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena wale usinyamanze, bali nena wala usinyamanze. Amena.
Amen.
Mungu iko anaambia Paulo. Paulo ni mtume mwenye anakuya naye kudakika za mwisho. Amena.
Amen.
Paulo amechaguliwa na Bwana. Paulo alikuwa mtu mwenye alikuwa na uzi kanisa, anasikia kwenye biko wanaimba hivi, biko wanaabudu hivi, biko wanasujudu. Paulo anakuya anabasambariza nye bote, anawaua batu wakateseka. Kajiuliza, mbona Paulo anatutesa? Kumbi kuko siku moja yene Mungu anapatiaka mtu maisha. Amena. Paulo akatesa kanisa. Paulo akatesa watu wakiona senjo ule tena nakuya binakuwa vya kusambarana, kila mtu yake njia asove maisha. Paulo alitesaka watu, lakini yeye ni mtume mwenye Mungu anachagua kwa siku za mwisho, kwa mtume wa mwisho mwenye anaandikiwa mu Biblia, mwenye anachaguliwa.
Mungu anamwambia nitakutumikisha. Mungu anamwambia tutatembea na mimi. Wewe utavua sasa ulikuwa na uwa watu, lakini sai wewe ndio naanza wahubiri. Amena.
Amen.
Usijali na wale wanaotutesa, hubiri tu neno la Mungu.
Yes.
Ili neno litawaleta wale waliokutesa.
Hallelujah.
Amena. Njo neno la Mungu lile. Paulo anateseka, lakini neno la Mungu linamujia Paulo, usiogope, nena tu. Yes. Usiogope, usiogope. Leo mimi nabaletea ujumbe kusema musiogope.
Ogope.
Amena.
Amen.
Usiogope, nena tu.
Yes.
Mtumishi wa Mungu usiogope.
Yes.
Nena tu.
Yes.
Kwa hizi siku za magharibi hakuna tena vya kusikia boga. Tubebe tu injili. Tukipata mmoja tuseme asante.
Amen.
Amena. Tuambie Mungu kuko ukanisa enunezamo endamo leo na unakosole mmoja mwendo utapresentaka mbele za Mungu. Lakini kama unapata mmoja, Biblia iko nasema mbingu kuko shangwe.
Yes.
Mbingu kuko furaha kwa ajili ya yule mwenye aliamini.
Amen. Yes.
Amena.
Amen.
Kwa ajili ya yule mmoja mwenye aliamini. Ndio maana tukipata mmoja kwa hizi siku za magharibi, tuseme asante.
Amen.
Tuseme ubarikiwe Mungu. Turuke pale kwa Matendo ya Mitume 27, 27 na mstari wa 24 inasema, akaniambia usiogope Paulo, una budi kusimama mbele ya Kaisari tena. Tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Amena.
Amen.
Musizanie nyi muko nyie peke hapa. Mungu iko anaambia Paulo usiogope. Usizanie uko we peke. Mungu anakupatia watu bene munasafiri nabo. Wakati uko na mtu mwene iko bazariere yako anakuombeaka, kwa nini kuogopa? Kwa nini kufadhaika? Kwa nini kulialia? Simama tu. Simama kwa hizi dakika za mwisho. Simama, usiogope. Mungu anajua kwenye anatubeba, anajua vyenye anatutakia, anajua tu atatufikisha wapi, anajua yeye anajua. Usiogope wala kufadhaika. Simama utangaze injili. Simama uambie watu injili. Munjia kwenye utapita, ambia watu. Usifanye siku au kuingia mwa nyumba, ambia majirani. Mkuye kukanisa. Yene tuko tunawaambia njoo yene vitawahukumu pale kesho.
Yes.
Amena.
Yes.
Sema tu kusudi Mungu asikie kuuliza. Nyinyi njoo ba evangeliste bene Mungu analeta kwa hizi siku za mwisho. Amena.
Amen.
Usiogope mtu. Simamisha kama ni baba, kama ni mama, salimia ayo, jipresente, kisha mwambie neno la Mungu, kisha mkaribishe kwa kanisa. Vile tu ndio yeye Mungu anatulomba. Na Mungu atakuwa pamoja nasi.
Yes.
Yeye anajua kwenda tabibeba. Kanisa sikupe susi. Kanisa situma unakufa. Mwenye kazi ni Mungu na yeye ndio anajua gisi ataikomalisha. Nilienda Uganda, tulikuwa mkanisa moya ilishako njo watoto chache, milioni na milioni ya watu baliingia mustade, batu wakakosa hata kwa kutia miguu, lakini walifanya miaka 10 banakuwaka di persone tu mkanisa. Mimi sio kama unanisikia. Batu 10 bila kuongezeka kwa hata mtu mmoja. Lakini leo ilishakuwa Bulambo ni kanisa kubwa. Makanisa haiko kanisa moja, ni makanisa nafungula huku na huku. Ile katutia moyo shie bene tunaanza, kumbi tunaweza anza. Kama unaanza na Mungu, utaenda mbali.
Yes.
Haijali masiku, haijali tulianza abipandake pale Kwa Mushesha kuko mama mali kwa naona sasa ndio anabeba kanisa, anabeba kanisa. Siku alitoka mwa ile kanisa, si anende ingine fasi, Mungu ndio alialisha ile kanisa.
Amen.
Amena.
Amen.
Hakuna vya kusema oh, mie njo ah ah. Tusaidiane, watoto msaidie wazazi, wazazi wasaidie watoto, tuone kwenye hii kazi ya Mungu ya hizi siku za magharibi tuko tunaibeba wapi. Mungu anaambia Paulo, usiogope, sema tu vyene utasema, tangaza tu injili kwene utaitangaza, na mimi niko pamoja nanyi, nitafanya kitu pamoja nawe, usiogope ee Paulo. Amena.
Amen.
Tembea, tembea mahali na mahali, safiri, uyue kama uko na Mungu, uyue kama uko na Mungu, na mwenye iko na Mungu haezi ogopa.
Yes.
Tulifanya makazi huku na huko, haviko vinakatala, unaona viko ngufu. Ukikombine kazi yako na kazi ya Mungu vitaenda vizuri.
Yes.
Lakini acha kusema kazi yangu tu na ya Mungu iache. Lakini tukivibeba vyote viwili pale Mungu anatutilia jicho na atatutazama. Mungu awabariki ndugu zangu, Mungu awasaidie.
Yes.
Tutumike hii kazi ya Mungu kwa hizi siku za magharibi. Yeye ndio anayua kwenye anatutosha na anayua kwenye anatubeba na utukufu utamurudi. Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Anasema mambo mengi matamu sana, lakini tu tulipangwa tu, hatuwezi kosa kusema yeye na shie Mungu alituma tuwafikishie. Anasema msiogope, tangaze injili kwa wakati. Ndio wakati Mungu alisema, alipenda huu, ndio wakati alifungua milango mfanye kazi.
Yes.
Milango ilikuwa inafungwa kwenu ya kufanya kazi, lakini sasa ndio aliona ifungue sasa mfanye kazi.
Yes.
Amen, amen.
Amen.
Tena la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na mimi ambayo nimefika mbele yenu hapa, mimi ni mtumishi wenu mdogo tu. Nilikuwa nikiitwa mbele Hari Msafiri, hata kama ingali jina langu, lakini Mungu alibadilisha jina langu na kuwa Joseph.
Joseph. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Mashujaa wa imani wengi walibadilishwa majina zao.
Amen.
Mimi niliposikia hiyo sauti sikusema nikatae, lakini nikasema basi mapenzi yako yafanyike, basi sio mapenzi yangu.
Yes.
Ndio tunafanya kazi hapo Kampala, kazi ya Mungu ambayo ninaongoza na mama ananisaidia niunga mkono sana pale ni Sempa Zion Unga Kampala. Basi hivi Mungu aliona leo nisali hapa, nilisikia mimi nafurahi sana kuona Mungu alienda tie programme ili Jumapili nifikie hapa. Amen, amen.
Amen.
Na kwa hiyo tutasimama tusome neno fupi katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza sura 10 mstari wa 13. Soma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. 10 mstari wa
Corinthians 10:13.
Corinthians 1, First Corinthians 10,
First Corinthians 10:13.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Amen.
Amen. Amen.
Tafadhali tuketi. Keti. Tusome neno kwa kuheshimia, tusome kwa kuheshimia neno la Mungu. Soma tena polepole. Nafurahi sana sababu ninyi wote ni Waswahili. Jaribu halikuwapata ninyi. Okay, msiogope sababu vile mjakazi wa Bwana aliwaambia msiogope, mtangaze neno kwa ujasiri. Majaribu mtakuta majaribu mengi, lakini msiogope.
Yes.
Isipokuwa lililo kawaida la wanadamu. Jaribu itakuwa ni kawaida tu. Ni kawaida. Mjue kama inakuja hiki na hiki ni kawaida. Njala, kitu gani, fatigue, watatukanwa, mambo kama na hayo ni kawaida ya wanadamu.
Yes.
Ni kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu ambaye amewatuma kwa kazi, hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mulango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Mm. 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 Yes.
Manake mpigie Bwana Yesu vigelegele.
Mm. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Taendelea kusoma juu ya mlango pale chini kidogo. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9 inasema hivi, 16 mstari, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Mm. Mm. Mm.
Amen.
Mm.
Amen, amen.
Amen.
Sasa ngoja nisogee kidogo sasa, tamalizia na neno lenye liko katika Wakolosai 4:3.
Mm.
Wakolosai 4:3 nasema hivi: mkituombea na sisi pia kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambaye kwa ajili yake nimefungwa.
Mm. Mm.
Amena.
Amen. Amen.
Ni maneno ya Mungu hiyo tumesoma hapo.
Mm.
Tutaongelea neno fupi tu hapo. Mlisikia tulisoma soma mahali na mahali, tuliongea juu ya neno mlango.
Mm.
Mlango, kila mtu asalimie mwenzake na kumuuliza, si unajua mlango?
Unajua mlango?
Unajua mlango?
Unajua mlango? Mm.
Mlango.
Mm.
Nani bwana anaweza nionyesha mlango?
Mm.
Gusa pai.
Milango hizi.
Mm.
Hii ni mlango.
Mm.
Mwingine. Mwingine, sawa sawa.
Yeah.
Kisa tunasoma pale mbele tu ile Wakorintho 10:13 nasema Mungu kama tunajaribiwa ni kawaida, tunajaribiwa ni kawaida mwanadamu kujaribiwa, lakini tunapojaribiwa tujue kama Mungu ni mwaminifu, ataleta mlango wa kujitokea mwenyewe, tutatokea ndani kutoka katika hiyo majaribu ili kwamba tupate kustahimili.
Mm.
Sasa ile mlango nayo ni ya namna gani ile?
Mm.
Tunasikia ile mlango tutatokea, Mungu ataleta kwetu ni ya namna gani hiyo? Amina, watoto wa Mungu.
Amen.
Tuko mjaribu, inatupiga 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 inatupiga. Maanake unasikia kama ile ukifunga macho hivi, ukifunga macho utasikia kama ile saa jaribu uko mjaribu, maana yake unafungwa.
Unafanya ndio aone.
Uko unafungwa, uko kufasi moja unafungwa. Lakini Mungu ndiye atakupatia kanjia kadogo kanaweza.
Yes.
Amen, amen.
Amena.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mimi napendaka hiyo mahubiri nishaisema hapo tena siku nyingine, lakini kila siku nakuwa na ufunulivu mpya kwa hiyo mahubiri. Mlango wakati wetu mdogo, wamoja waligusa mlango.
Mm. Wakati iko.
Tukiona vile ni kweli mlango ni kitu ambao ni kitu ambao kimeundwa ili ipatie mtu njia ya kuingia mahali ama kutoka mahali.
Kuingia ama kutoka. Mm.
Mlango hiyo.
Mm.
Huko wengine unaona tunakamata mlango ni kitu ambao inasaidia mtu kusekirize.
Mm.
Maana kama kwa mfano unasema mbuzi ziliibiwa hapa, huenda mlango hamkuifunga vizuri.
Mm.
Maana mlango inasekirize zile mambo.
Mm. Mm.
Kuna namna nyingine unasikia mlango ni kitu ingine inaleta, ukikamata kiroho inaleta ufungulivu wa kimaisha.
Mm. Mm.
Ndio.
Ukiwa umefungwa mahali lakini unafunguliwa.
Mm.
Signification ziko za mingi.
Mm.
Tukienda namna maisha, kama unaingia mchumba yako, unaingia munyumba, utafungua mlango, ile mlango unaingia ndani ya salo,
Mm. Mm. Mm.
kisha unafunga kwa deja msalo. Mzee, acha niende mkwizini, ni mwingine mlango ndio utafungula, unaingia ndani ya cuisine. Mimi natenda mshamba yangu.
Mm.
Naenda mshamba yangu, unafungula mlango kisha unafunga.
Mm.
Kila fasi kwa uko unaingia huko ni nini kiko kitu uko nabadilisha pale.
Mm. Mm. Milango.
Ile saa unaingia msalo, Uko mhewa ya msalo. Unajua kama wanasema matapiko pale utatosha viatu. Hivi na hivi. Si unatoka tena unafunga unaenda hewa ya nje tena, nivale viatu. Ile si unaenda unatoka muhewa ya mwako ya inaenda pale nje. Hapa mko na gate. So unatoka munani mlango tu utafungula ni gate. Unaenda bwana. Kule kunaenda inakuwa ingine ingine. Unaingia watu unakuta watu ya nje, unakuta kama maimbwa huko hamna imbwa, maimbwa zitakukuta kule nje, watu wabaya na wazuri utawakuta kule nje. Utapita kama kwako kuna kwa kama pave, lakini kule unaanza kuingia sasa kama matope, hewa ingine ingine hii. Sasa unaenda tena unasema acha niingie natenda munani mu town. Bisi inakuya banakufungulia mlango. Unaingia mule mutugari. Ile bisi unaingia mu hewa ingine ingine unaingia mu. Ile mlango ingine ingine inafunguka. Unaingia watu wengine wengine wenye haujue. Mule samu hamuna baba hamuna mama, maarufu zingine zingine. Kama ulikuwa wa kujivuna vuna watakukwese mule, watakugusagusa hata mapoli. Hewa ingine ingine. Ile milango iko mingi na iko tofauti. Milango iko mingi na iko tofauti. Na kila mlango iko na inakufungulia maisha moya hivi yenye haukuwa ndani. Unaingia mwe maisha ingine ingine. Mlango kila kuingia mlango unafungua, unafunga, ni mambo ingine ingine uko naingia ndani. Ndio mwanadamu ule. Mwanadamu anapitia mambo mengi. Anapita vitu vya mingi, vipindi mingi Mungu anapitia. Donc ni milango.